Yes, welcome, karibu tena kwenye Extra Time kwa mara nyingine tena. Kama ilivyo ada, tunapiga na michezo kuangalia nini kimejiri pande zote zile ambazo tunaweza kufikia. Naitwa Raston Fadhili, kwa mara nyingine tena nimemkaribisha yule yule sauti ya maziwa na asali, mzee wa kubandika na kubandua, au sio?
Vladimir Putin.
Ni moja kati ya wachambuzi na wadau wa michezo wakubwa sana katika kambi, tukiwa tunaangalia kile ambacho kinatakiwa kufanyika kuhakikisha soka letu linasimama sehemu ambayo inatakiwa. Na katika stori ambazo tutaziangazia leo, kwanza ni mechi ambayo Veterans walikipiga pale jana, walichuana na Veterans wa Kasulu. Mechi ikaisha kwa Veterans wa Nyarugusu kuibuka na ushindi wa bao 2, 2, 3, 2.
Tatu, tatu, tatu kwa nunge.
Bao tatu, yes, bao 3 kwa nunge. Lakini kuna sintofahamu ambazo zilikuwa zikiendelea hapa kati ya shirikisho na timu ambazo zilikuwa zinaendelea, lakini tutapiga pia tulikuwa tuna inakuwa vipi, yani inakuwa vipi watu wamekubali kurisi matatizo na kwenda nayo?
Kurisi
Kama shida ni msingi ambao umefanya nyumba isiende, why wasivunje hii nyumba nyingine ambayo itakuwa na msingi imara wa kufanya mambo ya bajeti?
bajeti,
Au watu hawapendi kukubaliana na mabadiliko?
ndo bajeti hiyo, sababu wewe mwenye nyumba yako kama ukiangalia hela imebaki, umeshapiga mahesabu yote, nyumba nijenge itagharimu milioni 60, alafu fundi uliokwenda kuleta na kujengea msingi ovyo sana, tena kuvuja ile msingi tena uingie kwenye bajeti nyingine itabana. Kwa hiyo kwanza mimi nilichokuwa nakisema ni kwamba yule mwanzilishi yule aliyopewa mwenyekiti wa shirikisho wa kwanza kambini Nyarugusu ndo wa kuweka misingi na njia ambayo iko sahihi, na kwa zaidi alichokiharibu kuachia matimu wao na maamuzi, yeye akashindwa kuwa na maamuzi.
Yeah. Yeah.
Yaani timu zenyewe ndio zilikuwa zinaamua, ni leo tumefanya hiki, hatutokubali, tunaenda kwa mkuu wa kambi, anaenda kuvunja hivyo vyote, mipira inafungwa. Kwa hiyo timu na watu wote kambini Nyarugusu walirisi hivyo vitu na mpaka leo ndio vinazidi kututafuna.
Yeah. Vinazidi karibu.
Alafu pili, huyu ndiyo bwana Kinoa ameingia wakati shirikisho kwanza inafujwa, tuseme hicho.
Yeah.
Wewe ushaona wapi katibu amtoe mwenyekiti wake barua afu eti na kutoa wewe kuanzia leo wewe mwenyekiti, mimi ndo nasimama nafasi mapinduzi.
Tayari.
Sasa lakini
Tumefika Burkina Faso.
kuhusu ile ilifanyika mwenyekiti wa shirikisho katibu wake toka endelee. Na nilichokisema kule leti kungekaga watu ambao wanajua soka vizuri, wangeanza kubana kwanza sheria na katiba ya kuendesha soka ya Nyarugusu, afu waithamini mpira wa Nyarugusu.
Yeah.
Hata kama vilikuwa vya bure, watu wanajitegemea wenyewe, na ile tulikuwa tunaenda twende tufurahi, twende tufurahi, twende tucheze, tucheke, tuburudike. Na huko huko sasa Abe alivyokuja, akakuja na taswira ya mpira, watu hawajamuelewa mpaka leo, na ndio maana wanamuona yeye ana makosa.
Yeah. Yeah, kuna siku nilisikia akilaumu kwamba na yeye pia ana familia ambayo labda ingetamani kumuona. Ana familia ambayo angetamani kwamba akae achukue muda akae nao wazungumze kama familia, lakini muda wote huo anautumia kwenye kushughulikia masuala ya soka, lakini bado watu hawajaelewa.
Marekebisho masuala ya soka.
Unadhani hii inaweza ikafanya kwamba mwisho wa siku akafikia kuchoka akajiuzuru, au hata bado ana nia ya kuendelea?
Yeye katika mazungumzo, huwa mimi nazungumza sana na mwenyekiti wa shirikisho, na mara nyingi kabla ya hapa kwanza ile sakata iliyofanya mpira ukasimama sijui miezi 7, sawa eh?
Yeah. Yes.
Tukapata nafasi ya kutengeneza katiba.
Katibu.
Kuna siku nilifanya naye mazungumzo, nilikuwa niko nje ya Nyarugusu kwenye simu, nilimwambia ajiuzuru, na akaniambia kweli natamani na mimi nijiuzuru, lakini sasa siwezi nikajiuzuru kwa hii hali.
Yeah.
Nikijiuzuru kwa hii hali itakuwa kama nimechafua jina langu. Acha tuweke ya mambo sawa. Kama ni mimi ndo nitaendelea nafasi yangu sio shida. Kama wataweka mwingine sio shida, lakini tukubali makosa yetu kwanza sisi timu. Kwa kwamba yeye nafasi ya kujiuzuru ipo, nafasi ya kuendelea ipo kwa upande wake, ila anachokililia timu wakubali makosa.
Okay, shida iko wapi? Wasaidizi wa mwenyekiti wa shirikisho au timu ndo zinafanya mwenyekiti wa shirikisho saizi ashindwe kueleweka?
Na kingine mfumo aliyoingia nayo mwenyekiti kwenye ofisi yake ndio imeleta hii chachu yote, kwa sababu na yeye aliingia kwenye ule ule mfumo wa kurisi wa kushindwa kutengeneza katiba na sheria za mpira.
Yeah.
Alikuja akatuletea kanuni ndogo ndogo za ligi.
Yeah.
Yaani ligi ikiisha kanuni zinabadilika.
Kanuni zina expire, zingine zinaleta.
Wanaleta kanuni zingine, lakini ile sheria ya kusema eti mwenyekiti akifanya hivi anabanwa hapa. Na nafikiri kwenye makundi yetu rasi tunatulilia sana kwa sababu ya hiyo.
Yeah.
Kwani kuna sheria gani mtu wa shirikisho, mwanakamati wa shirikisho akikosea anabanwa na hichi kifungu? Kilikuwa hakipo. Kila siku zote nasema kwa watu waliohimiza sana katiba itengenezwe ni mimi na wewe Raston, tusifichane. Mimi na wewe tulihimiza sana tupate katiba.
Yeah.
Na katiba kweli imeletwa. Hiyo ni unajua jina ambalo nimeshaanza kuita sasa hivi.
Yeah.
Katiba ya uongo na ukweli.
Okay.
Katiba ya uongo na ukweli.
No, kweli.
Yaani mna uongo ndani yake na mna ukweli ndani yake. Na maana yangu kwa sababu katiba iheshimishwe.
Yeah. Kuna watu walilaumu kwamba mwenyekiti alilaumiwa kwa baadhi ya changamoto ambazo zilijitokeza siku za nyuma kwenye michezo kadhaa iliyopita pamoja na baadhi ya wasaidizi wake.
Ndiyo. Ndiyo.
Wakalaumu kwa nini tena wameonekana kwenye tume ya uandaji wa katiba. Je, hawataleta vifungu ambavyo vitawapendelea, vifungu ambavyo havitawabana sana kwenye hiyo katiba? Au labda ndo sababu tumefika bado huku katiba haiheshimiwi au vitu kama hivyo.
Hapana, hapana, ni sisi tu wenyewe kwa sababu kwanza siona kipindi anapewa nafasi Abe kwenye shirikisho alikuwa hana mamlaka ya kumtoa mtu yoyote. Labda mtu yeye mwenyewe ajisikie kujiuzuru.
Yeah.
Unaona jinsi walivyombana, akitaka kumtoa mtu anamwambia wewe haujaniweka hapa, nilichaguliwa kama wewe. Yeye akawa hana nguvu. Basi akafungua milango, kila mtu afanye kile anachojisikia kukifanya. Mimi nikifanya yangu ni mimi, wewe ukifanya yako ni wewe. Hakuna ambaye atakucontrol. Yaani unajicontrol mwenyewe. Yaani yeye alikuwa kama vile mwenyekiti jina tu. Lakini mabadiliko ya katiba ilivyokuja na akapewa nafasi ya kuteua na kutegua, tayari tumeyaona. Siona Nizamu ametoa mwenyekiti wa Nizamu na katibu wake wako nje, na bado ataendelea.
Yeah.
Nafikiri kwamba watu wakizidi kumuunga mkono, subiri tutaangalia ni nini labda inaweza ikafanyika. Tulilia sana kwa sababu ya Nizamu. Mpaka sasa hivi unajua wanani walileta hii kesi ya ABN Regideso kuwa na moto, Nizamu ndo walileta hiyo kesi kuwa na moto mpaka sasa hivi kushindwa kujisimamia.
Yeah.
Waliangalia maokoto kuliko kuangalia watu, kila kitu kikoje.
Ukweli halisi ulio. Na kuna inasemekana kwamba mwenyekiti wa bodi, sijui mwenyekiti, sijui ni mwenyekiti wa ABN ni moja kati ya watu ambao wanafanya hili jambo limekuwa ngumu kwa sababu yupo kwenye bodi. Hapa ndo pia nitaka kuelewa. Je, hakuna sheria ambayo haimpendekezi shabiki au inakataa mtu kuwa na nyadhifa mbili? Una wadhifa kwenye timu na pia una wadhifa kwenye shirikisho au bodi. Hii sheria haipo au haipo?
Hiyo sheria ipo kwenye katiba.
Sasa mbona haifuatwi?
Mtu si ndio nakwambia, mtu ambaye yupo kwenye bodi aidha kwenye shirikisho, labda kwenye timu nitaangalia, lakini haruhusiwi. Kwanza ukitaka kufanya mambo ya mipira, eti mimi kwa mfano leo naenda, aidha wewe unaenda, unataka kuwa mtu mmoja kwenye shirikisho, haruhusiwi huku nje uwe na shughuli zingine. Yanatakiwa na shughuli hiyo na uwe na mtu ambaye umejitolea kufanya hizo kazi za bure.
Yeah.
Hiyo ipo. Lakini mpaka sasa hivi kwenye shirikisho kuna watu ambao ni wakuu wa mashule na wako kwenye shirikisho. Ni mkuu wa shule yuko kwenye shirikisho. Hivi toka mimi nianze kuzoea sana ile ofisi ya shirikisho, sijawaka kukuta katibu hata umoja wa shirikisho yuko ofisini, tofauti na mwenyekiti peke yake.
Sijawahi kukuta watu wa nizamu eti leo ndo nimeenda kwenye ile ofisi ya nizamu nimekuta wako mle, hata katibu, mwenyekiti makamu, mwenyekiti mkuu, hata mshauri wa nizamu yuko pale, labda kunaweza kukatokea emergency case ili aipokee na ajue kiasi gani ataishughulikia. Hayupo. Yaani ni mwenyekiti peke yake wa shirikisho tu. Alafu mwisho wa siku yeye akifanya yake, watu wanakuja kumlaumu eti anafanyaka fanyaka kiudikteta
Au ndo maana mwenyekiti ni kama mizigo imemzidi, ndo maana kuna vitu vingine haviendi ipasavyo.
sana. Wasaidizi wake hawamsaidie chochote.
Sawa.
Wasaidizi wake kabisa hawamsaidii chochote, anawakia anapambana mwenyewe, mara atafute nyavu, mara apambanie hiki, mara apange protocol, mara aangalie usajili nini na nini. Alijaribu kuwapatia makatibu usajili, labda ndio watakuwa wanakaa ofisini, lakini hakuna hata umoja.
Yeah.
Ili ukitaka uone katibu wa shirikisho yoyote yule, kuwe kesi aiza kuwe mkutano, ndio utawaona makatibu Wema anafika, Hatungimana Eliasi anafika, wote wako pale wanasaidiana. Lakini kisha hapo uende kesho hautamkuta hata umoja, mwenyekiti tu.
Okay. Hili swala linaweza likatufikisha mbali. Tu jump kwanza kidogo kwenye hatua nyingine. Au before tujafika huko, unadhani ni kipi kifanyike kuiweka hii misingi iwe smart na kazi ifanyike kwa namna ambayo inatakiwa?
Kwanza wale wanaotusimamia wamheshimu mwenyekiti wa shirikisho, wamwachie nafasi, awe na nafasi kubwa yeye. Bwana, una nafasi ya kujisikia leo utamuita Putini, akai hiyo nafasi anayo. Lakini mimi ambayo nikiwekwa hapo, nikitoka nikienda kulia sehemu nyingine, mimi tena nakuja naitwa, kwa nini ulifanya hiki? Ina kwamba bado ile nafasi ya kusema nitengeneze hichi kitu jinsi ninavyotaka bado haijakuwepo.
Bado haijakuwa.
Wakimpatia hiyo nafasi, mwenyekiti akae chini, achague watu ambao wako strong sana kufanya hayo mambo. Achague watu kusema eti mimi nikikaa na huyo mtu leo atakuwa yuko hapa, kesho atakuwa yuko hapa. Mimi kama mwenyekiti nikimtuma aende sehemu, ataenda kwenda kunisaidia hili jambo.
Okay.
Itapendeza.
Kwa maoni yako unadhani kwamba mwenyekiti bado anafaa kuendelea kuwepo pale?
Abe anafaa kwa upande wangu, kwa sababu kuna vitu ambavyo anatakiwa aache na viweka sawa. Hata kila siku yeye mwenyewe analia, hata kuja malaika.
Yeah.
Lakini huku chini kama matimu yetu hayajaacha huu mchezo,
Bado kuna vitu bado vitazidi kusumbua.
tuna siri kubwa Reston. Hii kesi ya ABE na Regideso imenipa njia kubwa sana ya kujua kwamba ni sehemu gani kubwa mpira unaharibika wa Nyarugusu. Na ndio maana kwenye makundi wanaambia watu tuache kupayuka kwenye kundi bwana. Wakitangaza kikao, mdau yoyote, mdau akisikia tu kikao hata wenye viti, wewe si mdau, njoo. Labda na utakuwa na wazo wa kumsaidia mwenyekiti. Kaa nje, mdau anatakiwa awepo ili asikilize ni kipi na kipi kimeandaliwa. Toa mawazo yako na wewe, tunataka kujenga.
Yeah.
Wewe leo unatuma voice huko, mimi sina MB na siku 3 4 sipate hiyo MB yako.
Unakuja kuingia unakutana voice 300.
Na zote sitazisikiliza zote, nitakuwa naangalia nani alituma fulani, huyu anaongea vizuri, au wengine wote nafuta. Sasa hayo maoni yako nafikiria mimi nitayapata, lakini ukiwepo pale moja kwa moja nitayasikia direct na nitaandika, nishindwe mimi sasa kuyatendea kazi.
Kazi, okay.
Unaona? Sasa sisi tunakaa huku kwenye makundi, tunakaa tunasema sema, tunasema sana, mwisho wa siku kuliko kusema tunaleta historia.
Hakuna.
Tuachane na masuala ya historia, nini kifanyike ili tu bwana, hivi vitu tumeshavizungumzia sana. Mimi nilikuwa naona tuanze hichi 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 hichi. Nilimwambia mwenyekiti wa shirikisho nitakuja na kampeni. Bodi ivunjwe, aiza shirikisho ivunjwe. Vitu viwili, kimoja kivunjwe, tubaki na kingine. Sababu aliyepewa dhamana ya mpira kambini Nyarugusu ni shirika ARC, si yeye ndio anatakiwa aangalie, ijapokuwa serikali ni baba, lakini aliyepewa dhamana ni shirika ARC.
Yeah.
Kama ilipewa ina kwamba ARC ndio inaangalia bodi na ndio inaangalia shirikisho. Kwa hiyo yeye ndio hapa ndio anawapokea. Na katika katiba yetu kuna kifungo tulisema mwisho kabisa kupeleka rufaa yako. Ukipeleka bodi usipeleke directly kule, nenda ofisi ya ARC. Huyu ARC huyu ndo ataita wale watu wa bodi. Sio wewe uende eti IRC tena wamuite kule. Yeye ndo ataita watu wa bodi. Jamani, hapa kuna malalamiko nimepata Kwa hiyo malalamiko kuna moja, mbili, tatu, tufanyeje? Ndo wanaichambua sasa, wanaangalia kama kutahitajika ushahidi ama vipi. Lakini sasa timu zetu zinatoa direct, najua huku mimi na mtu huku, acha niende huku huku, labda hapa hii RC watanibanabana wasinani. Hicho ndio kinatuharibia sana soka kambini Nyarugusu.
Oi, mbona hujatokea mpaka sasa hivi mwanangu? Shida nini? Umesahau kuwa tuna interview leo?
Mwanangu, kuna vitu sielewi hapa yani. Na kuna washikaji hapa, unajua leseni yangu majanga.
Naelewa.
Kuna washikaji niliwapa mchongo hapa anifanyizie nini, lakini naona kama napigwa hivi.
Duh, sema mwanangu, yani mpaka leo bado unapigwa tu. Hujasikia kuwa kuna Kashindi Taxi Service?
Kashindi Taxi Service?
Ndio, unafeli wapi? Kampuni ya KTS inaweza kulifix hilo, na sio hayo tu. Kwa wale wenye mahitaji ya huduma kama Green Card Application, Citizenship Application, Travel Document Application, Replacement for all USCIS documents that lost, BMV Interpretation, Help IOM Payment Setup, Ticket Booking, Food Stamp Application, Medicaid Application, Tanzania Visa Application, Job Search, Family Legal Shield. Hayo yote ni 9, kuna 10 sasa. Kwa wale wenye mahitaji ya tax return hatujawasahau hata kidogo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 317-519-5285 au 463-245-8655 au fika zilipo ofisi zetu 5150 East Stop Road 11 Suite 9 Indianapolis, Indiana 46237. Karibu tukuhudumie. Jisikie upo nyumbani. Maisha ni rahisi na KTS. Tunajali unachokithamini. Ala, kumbe.
KASACO TV, we make it happen.